Ni siku nyingine tena hapa Gift Online TV tunaenda kuzungumza masuala mbalimbali, na siku hii ya leo tutazungumza masuala ya kiburudani. Tetesi za kuwepo kwa mgogoro wa kimapenzi kati ya mwigizaji maarufu wa Bongo Movie Kajala Masanja na msanii wa Bongo Flava Harmonize zimeendelea kutawala mijadala kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakihusisha ukimya wao wa mashabiki hivi karibuni na madai ya kuvunjika kwa uhusiano wao. Katika siku za hivi karibuni kwenye ukurasa wa mitandao ya kijamii zimekuwa zikiripotiwa taarifa zikidai kuwa wawili hao hawapo sawa kimapenzi, jambo linalofanya mashabiki wao kuanza kuhoji hatima ya penzi lao ambalo la muda mrefu limekuwa likifuatiwa kwa karibu zaidi kutokana na historia yake yenye misukosuko. Hata hivyo, Kajala ameonekana kutokuwa na wasiwasi na maneno yanayoendelea kusambazwa mtandaoni, akisema hana cha kuzungumzia kuhusu tetesi hizo na kuacha wanaoendelea kuzungumza waendelee kuzungumzia. Akizungumza na Gift Online TV taarifa zinazoendelea kusambaa, Kajala akasema anawaachia wazungumzaji wa familia za watu wa mitandaoni. Hasa Kajala na Harmonize ni miongoni mwa mastaa ambao maisha yao ya kimapenzi yamekuwa yakivutia hisia za mashabiki kwa miaka kadha. Wawili hao waliweka wazi uhusiano wao mwaka 21 kabla ya kupitia changamoto mbalimbali zinazosababisha kuachana na baadaye kurejeana tena. Katika safari yao ya mapenzi, wawili hao wamewahi kuingia kwenye migogoro iliyozua mjadala mkubwa mitandaoni, lakini mara kadha walifanikiwa kurejesha uhusiano wao na kuendelea pamoja zaidi. Hali hiyo iliwafanya mashabiki wengi kuamini kuwa walikuwa wamejifunza kutokana na makosa waliopitia. Sasa mwishoni mwa mwaka jana, wawili hao walionekana kuwa karibu zaidi baada ya Harmonize kuweka wazi nia yake ya kufunga ndoa na Kajala, jambo lililoibua matumaini mapya kwa mashabiki wao. Hata hivyo, hadi sasa hakuna upande wowote uliothibitisha rasmi taarifa za kuachana zinazozungumzwa mitandaoni, huku kauli ya Kajala ikionyesha kuwa hataki kujihusisha na mjadala huo na ameachia watu waendelee kusema wanachotaka kusema. Hii ni Gift Online TV, endelea kutufuatilia ili tuweze kupata mengi zaidi, tuweze kufahamu ni kweli wameachana ama ni porojo tu za watu huko mitandaoni.